Ni matokeo ya operesheni kali zilizofanywa na maafisa wa idara ya jinai katika ghala la Beda mtaani Eastleigh, kaunti ya Nairobi, na Palea Stores katika eneo la Ruiru. Magunia 1365 ya sukari inayodaiwa kuwa hatari kwa matumizi ya binadamu yakinaswa.
When you see the reports that have come from chemical analysis that have been done, some of what we are selling around and mixing as sugar has got high contents of mercury, has got high contents of copper.
Kulingana na matabibu, madini ya zebaki au mercury yana athari mbaya mwilini mwa mwanadamu, yakiwemo matatizo ya mishipa ya fahamu, kudhoofika kwa kinga za mwili, matatizo ya figo, mbali na kuaminika kusababisha saratani. Kwa upande wake, madini ya shaba yanaweza kusababisha kichefuchefu, kuendesha damu, shinikizo la damu na hata maradhi ya moyo.
They are killing us because they are selling poison to all of us, and none of us is safe. We should not pretend.
Matiang'i akifichua kuwa kuna baadhi ya wanasiasa wanaotishia maisha yake na ya maafisa wanaoendeleza operesheni hii.
I am not under any illusion that we are engaged in a very serious war. A war that could mean anything. It could mean even the lives of some of these officers. And it could mean even the lives of some of us. But let me tell you quite clearly, we are ready.
Wafanyabiashara hao wanakabiliwa na madai ya kupakia na kuuza sukari bila ya idhini ya kampuni za utengenezaji wa sukari nchini wala vibali kutoka kwa serikali. Huku Matiang'i akisema uchunguzi umeanza dhidi ya maafisa wa halmashauri ya ubora wa bidhaa nchini KEBS wanaodaiwa kuidhinisha bidhaa hizi.
You will have to go so that we can have people in whose hands we can entrust the country.
Kulingana na naibu mkuu wa utumishi wa umma Wanyama Musiambu, sio sukari ghushi tu inayochunguzwa.
Mention adulteration of fuel, mention liquid gas, mention the cables that we use for electricity and other things, mention the food we consume. Across the entire spectrum, we have this kind of nonsense. Therefore, this is war that will be sustained.
This is not your usual type of things you have been hearing around. We will investigate, we will come back. This is a different ball game. Take it from me.
Washukiwa watatu waliokamatwa kufuatia operesheni hii walifikishwa mahakamani na kunyimwa dhamana juma lililopita. Huku Matiang'i akishikilia kwamba hakuna vitisho ambavyo vitabatilisha nia yake ya operesheni hii, ni swala la kusubiri kuona iwapo wahusika wakuu katika sakata hii watatiwa mbaroni. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.